Yuda nani? Yuda Iskariot anatokea wapi? Lakini pia Yuda alikuwa na mafundisho gani katika dini ya Kikristo? Lakini pia Yuda aliishi maisha gani na pia alifanya nini mpaka ikafikia hatua imekuwa ukisaliti kidogo tu basi huweza kuitwa Yuda? Nikwambie tu kwamba Yuda Iskarioti kwa kawaida anakumbukwa kwa jambo moja tu, na jambo hilo ni kumsaliti Masihi, ama tunaweza kusema kumsaliti Yesu. Alikuwa mmoja wa wanafunzi 12 ambao waliishi na Yesu na kumfuata kwa miaka mitatu. Alishuhudia huduma ya Yesu, mafundisho yake na miujiza yake mingi. Alikuwa mweka hazina wa kundi na akatumia nafasi hii ya kuaminika kuiba kutoka kwenye rasilimali yao, ambapo imeandikwa katika Yohana 12:6. Yuda lilikuwa jina lililojulikana sana enzi hizo, na kuna Yuda wengine kadhaa waliotajwa katika Agano Jipya. Mmoja wa wanafunzi wengine alikuwa aitwa Yuda, ambapo alitajwa katika Yohana 14:22. Na hivyo alikuwa mmoja wa ndugu wa Yesu, ambapo pili ilitajwa katika Marko 6:3. Ili kutofautisha Yohana 6:71 na Yohana 13:26 zinamrejelea msaliti wa Kristo kama Yuda mwana wa Simon Iskarioti. Wasomi wana maoni kadhaa jinsi alivyopewa jina hilo. Dhana moja inasema kwamba Iskarioti inarejea Keriothi, eneo au mji huko Yudea. Wazo jingine ni kwamba linamaanisha Sikari, kikosi cha wauaji waasi wa Kiyahudi. Kulihusisha na Sikari kuna ruhusu dhanio za kuvutia juu ya njia ya Yuda ya kumsaliti Yesu, lakini ukweli kwamba alifanya uamuzi wa kumsaliti Yesu, ambapo imeandikwa katika Luka 22:48. Bado unasalia vile vile. Jina la Iskarioti ni la muhimu, ikiwa bila sababu yoyote. Kwa hiyo inaonekana shaka yoyote kuhusu ni Yuda ambaye anazungumziwa hapa. Hapa kuna baadhi ya mambo tunapata kutoka kwa mistari muhimu ya Yuda na usaliti wake. Kwa Yuda, fedha ilikuwa ya maana. Kama imekwisha elezwa tayari, alikuwa mwizi kulingana na Mathayo 26:14 mpaka 15. Makuhani wakuu walimpa sarafu za fedha 30 ili amsaliti Bwana. Sarafu za fedha 30 tu, Yuda aende kumsaliti Bwana Yesu. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Yesu alijua tangu mwanzo kile ambacho Yuda Iskarioti angefanya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?" Aliweza kuuliza katika Yohana 6:70. Na katika chakula cha jioni Yesu alitabiri kusaliti kwake na kumtambua msaliti. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simon Iskarioti, ambapo imeandikwa katika Yohana 13:26. Yesu alisema kwamba Iskarioti hakuwa mtakatifu, yaani hakuwa amejazaliwa tena na hakuwa amesamehewa dhambi zake, ambapo iliandikwa katika Yohana 13:10 mpaka 11. Kwa kweli Yuda alitiwa nguvu kufanya yale aliyotenda na shetani mwenyewe, na baada ya hilo Tonge, shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendao yatende upesi, ambapo imeandikwa katika Yohana 13:27. Wanafunzi wengine hawakuwa na dokezi lolote kwamba Yuda Iskarioti alikuwa na mawazo ya udanganyifu. Wakati Yesu alitaja msaliti katikati yao, wanafunzi wengine walionyesha shaka na kuulizana ni nani miongoni mwa angekuwa si mwaminifu, ambapo iliweza kuandikwa katika Yohana 13:22. Hakuna mtu aliyemshukuru Yuda, wala hakuna mtu aliyemshuku Yuda. Alikuwa mmoja wa wale 12 aliaminika sana. Hata wakati Yesu alipomwambia Yuda, uyatendayo yatende upesi, ambapo iliandikwa katika Yohana 13:27. Na Yuda aliondoka kwenye mlo wa mwisho. Wengine waliokuwa wamekaa mezani walidhani Yuda alikuwa ametumwa kununua chakula kingine zaidi au kwenda kutoa msaada, ambapo iliandikwa katika mistari 28 mpaka 29. Yuda Iskarioti alimsaliti Bwana kwa busu kikamilifu ujanja wake wa dhati, ambapo iliandikwa katika Luka 20 mstari wa 47 mpaka 48. Baada ya kutenda tendo lake la kustaajabisha, Yuda alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia, ambapo iliweza kuandikwa Mathayo 27:30. Lakini tunajifunza kwamba majuto siyo sawa na toba. Badala ya kurekebisha au kutafuta msamaha, akaondoka, akaenda akajinyonga. Imeandikwa katika Mathayo 27:5. Yuda Iskarioti alitimiza unabii wa Zaburi 41:9, Misiri wangu, msiri wangu tena niliyemtuma, aliyekula chakula kwangu, ameniinulia kisigino chake. Tazama Yohana 13:18. Hata hivyo Yuda alikuwa bado anajibika kwa matendo yake. Yesu alisema, Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa, ambapo imeandikwa katika Mathayo 26:24. Mathayo 27:6-8 inasema kuwa makuhani wakuu walichukua ile pesa ya damu kutoka kwa Yuda na kununua kiwanja cha mtumbi na kukifanya kuwa mahali pa kuwazika wageni, na hiyo inatimiza unabii wa Zakaria 11 mstari wa 12 mpaka 13, lakini pia Matendo 1 mstari wa 18 mpaka 19. Inaendeleza hadithi ya kile kilichotokea baada ya kifo cha Yuda na kutupa maelezo ya zaidi ziada. Luka anasema, basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka. Itajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Maelezo ya ziada tunayojifunza kutoka kwa Luka ni kwamba baada ya Yuda kujinyonga, mwili wake ulianguka ndani ya shamba ambalo lilinunuliwa kwa fedha alizopata kwa njia ya uovu. Kutoka na uhusiano wa karibu wa Yuda na Yesu wakati wa miaka mitatu ya huduma yake, ni vigumu kufikiria jinsi angeweza kufuata njia hiyo ya usaliti. Hadithi ya Yuda inatufunza tujilinde dhidi ya hisia ndogo ndogo zinazojibuka taratibu.
Na ambazo hupata nguvu na uwezo katika maisha yetu na ambao zinaweza kufungulia njia zingine mbaya za mvuto zaidi. Hadithi yake pia ni kumbukumbu kwamba jinsi mtu anavyoonekana waweza kuwa danganyifu. Yesu alifundisha, wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lake kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ambayo tunamalizia kwa hiyo Mathayo 7 mstari wa 22 mpaka 23.